News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Mimi naitwa Brown Kasmalo Casanova Kasmalo underscore. That is my name kupitia page yangu ya Instagram unaweza kunifollow. Leo katika From the MSC na katika mic ya Bongo Trendy TV tofauti kidogo, tupo na kapo hapa dada yetu Asha Boko. Understand, toka zamani bwana dada yetu Asha Boko alikuwa akituchekesha na leo yana Bongo Trendy kwa dada Asha. Kwanza habari vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Shwari.
Yani kabisa sio siri.
Mwezi tuliumaliza fresh.
Yani kama hivyo unavyoona leo sikukuu tunasherehekea, mbele kuna sita hivyo, yani tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na sita tunazifunga fresh.
Tunazifunga fresh kwa sababu unajua kuona kipindi kama hichi cha Ramadhani ni jambo la heri sana kwa Mwenyezi Mungu, sababu unaanza mwakani usiuone. Kwa hiyo ni jambo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumeona Ramadhani imefika, tumefunga salama, tunamshukuru Mungu, sikukuu tumejumuika na familia, tunacheza kama kawaida, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, Ramadhani ya mwaka huu kitu gani kikubwa ambacho umekiongeza kupita Ramadhani za nyuma ambazo zimepita labda?
Ramadhani ya mwaka huu. Ramadhani ya mwaka huu kwanza nachoshukuru kwamba Ramadhani zote huwaga nafunga nikiwa niko peke yangu na ndugu zangu yani. Lakini Ramadhani ya mwaka huu nilichokiongeza kwamba nimefunga na mume wangu. Kwa hiyo mimi kiukweli yani katika Ramadhani nikifunga huwa sipendi daku. Lakini kipindi hichi nimejifunza vitu kwamba kumbe daku ni la muhimu. Mimi naona kwamba kwa sababu nishafuturu mapema haina haja kula daku, kumbe daku naye lina nani yake. Yani Mwenyezi Mungu ameweka kama suna fulani hivi kwamba unapata thawabu fulani hivi ambayo mimi nilikuwa sijui. Kwa hiyo nilipopata mume wangu kwamba ananiambia japo yani uamke japo hata maji ya kunywa unywe ili mradi nipate angalau hata visuna fulani hivi vya Mwenyezi Mungu, yani kwamba sijui nisemeje, sijui.
Kuna visuna fulani hivi ambavyo Mwenyezi Mungu anakuwa amefadhalisha eh?
Si viswawabu
Wow.
Yani viswawabu fulani unavipata, yani kwamba ukiamka usiku kila daku unywe.
Okay, da hata maji unywe. Okay. Shemeji, Ramadhani ya mwaka huu imekukuta ukiwa na mke wako dada yetu Asha Boko. Kitu gani kikubwa umekiona tofauti na Ramadhani ya mwaka huu na Ramadhani ambazo zilipita nyuma kwako shemeji?
Kwanza namshukuru Mungu, alhamdulillah, tumefunga salama, tumemaliza salama. Leo tunafurahi pamoja na ndugu zangu. Nafikiri kitu kizuri sasa hivi kwamba nilikuwa na mke, unajua eh? Nilikuwa na mke kwa nashukuru kuna vitu vingi vimeongezeka, japo kwamba tumefunga pamoja na tumefutari pamoja, tumekula daku pamoja. Hata kama alikuwa mgumu kwenye kuamka, lakini mimi ndo nilikuwa namwamsha sana kwenye kula daku. Ni kitu kizuri, nashukuru. Kitu kingine kimeongezeka kama iko cha kuamka usiku kula daku pamoja na vitu vingi tu kufanyika pamoja.
Dada yetu Asha Boko bwana ni mtu mahiri sana, lakini pia ni mwigizaji ambaye akatuchekesha wengine sisi toka tukiwa wadogo enzi hizo miaka 2010 na ngapi 10 na ngapi 2000 na ngapi na ngapi, sisi tuko nili changamoto ya kuwa na mwanamke maarufu, lakini pia mwanamke ambaye anafuatiliwa na vijana wengi kabisa. Shemeji, kwako changamoto zipi ambazo zinakusibu kwanza?
Bwana, mimi sina changamoto nafikiri. Nafikiri ni mke ambaye nilikuwa namtaka ambaye kweli ni msanii mkubwa Tanzania. Yaani ukitaka kuzungumzia msanii mkubwa Tanzania lazima umzungumzia Asha Boko. Kweli labda nilijua nitakutana na changamoto, lakini hapana. Nashukuru Mungu, alhamdulillah. Nimekutana na mke ambaye la kwanza hana kitu anachonificha, unajua. Yaani hiko ndo nachoshukuru. Hata simu yake mara nyingi nakuaga nayo mimi, unajua. Muda mrefu tunakaa. Mimi sijakutana na changamoto kupita kwa mke wangu. Sijakutana na changamoto yoyote, nashukuru. Alhamdulillah.
Changamoto utajua kutana nayo.
Naam, sijakutana na changamoto yoyote kiukweli.
Tuje kwa dada Asha bana. Umeolewa tayari, upo katika ndoa sasa hivi. Kazi yako ya uigizaji na ndoa, watu wengi wanasema kwamba unapoingia ndani ya ndoa majukumu yanakuwa yanaongezeka kwa sababu ndoa inahitaji muda wake, lakini pia kazi inahitaji muda wake. Wewe unajiganya ganya vipi ukizingatia unafanya masuala ya uigizaji lakini pia katika ndoa unajiganya ganya vipi dadangu Asha?
Yani mimi hapa wakati na mahusiano na mume wangu alikuwa anajua kama mimi ni msanii. Kwa hiyo ninapoitwa kwenye kazi, basi mume wangu huwa anaridhia, naenda kwenye kazi nafanya kazi. Na nikirudi nyumbani kwangu nakuwa na majukumu ya familia yangu, ni mume wangu, najua nashughulika vipi na mume wangu na familia yangu kwa jumla. Kwa hiyo Kwa hilo mimi kwa kweli halinipe changamoto yoyote, yani zaidi labda nikisafiri na kwa na misi tu, lakini sio kusema kwamba yani kwamba acharuke, rudi si fanyaje fanyaje, anajua kwamba mke wangu yupo kazini na yeye anaendelea na mishemishe zake. Nikirudi najua sasa nimerudi, ni mimi mke, nafanya majukumu yangu kwamba mimi ni mke.
Miongoni mwa story ambazo zipo kati ya Asha Boko unaolewa bwana, kuna baadhi ya watu walisema kwamba pengine mume wake ASHA Boko anaonekana bado kijana sana, unajua, lakini dada yetu ASHA Boko anaonekana kama kwa sababu katuchekesha sana nini, unajua ni mkubwa. Hizi comment siku hizi nitaga vibentena, watu wengi wanasema hivyo. Hizi comment umekutana nazo dadashi?
Sana tu. Labda kwa sababu mume wangu ni mwembamba na mimi labda ningekuwa mwembamba ningeonekana mdogo. Sababu mimi tuseme mimi na Zawadi wa Kaole, Zawadi mimi simpati hata kidogo. Zawadi ni dada yangu na mheshimu, ni mkubwa wangu. Lakini mimi nikikutana na Zawadi, nikikaa na Zawadi, mtu anayemkia mimi anamwacha Zawadi. Kwa sababu kutokana na miili. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu mume wangu ni mwembamba, ndio maana nikaonekana mimi mkubwa, mwenzangu mdogo. Kwa hiyo mimi sishangai. Na mimi nashangaa kitu kimoja, watu wanashangaa. Mbona nani aliolewa alimwoa mke mkubwa yeye mdogo?
Mtume Muhammad na Bi Hadija.
Tunasema kidini. Sasa iweje sisi watu shangae labda kama kweli ingekuwa mdogo, lakini huyu sio mdogo, ni mkubwa.
So hizi comment za watu kwa kweli zinakukata vipi, lakini pia unajikwamua vipi na hizi changamoto za watu ama hizi comment za watu?
Mi kelele kelele za mlango hazinishughulishi. Sawa? Kelele kelele za mlango hazinishughulishi. Kwa hiyo mimi mtu akiongea aendelee kuongea, mimi najua kwamba huyu ana umri gani, mimi ndo naijua. Kwa hiyo sioni tatizo. Watu wanaongea usiku wanalala. Hamna mtu anayekesha kuongea kwamba ASHA Boko hivi usiku, lazima ikifika usiku atalala usingizi. Kwa hiyo huyu sio mtoto mdogo, huyu ni mkubwa na akili zake timamu. Basi, na sio kama sisi mahawala kwamba amenioa mimi ni mke wa ndoa. Kama ingekuwa labda kama yeye angeona mimi mkubwa, basi labda angetafuta watoto wenzie. Lakini huyu ni mkubwa, ameamua kuoana na mimi, basi sioni sababu ya kusema kwamba mimi kwamba yeye mume wangu ni mdogo. Ana udogo gani sasa?
Nitajie vitu
Mbao. Mimi nimenenepa, nimekuwa tukunyema.
walimwengu au sasa sio mimi.
Mimi waja wanishughulishi. Baina nimetimiza, baina tumetimiza sheria ya Mwenyezi Mungu, basi mimi waja hawanisumbui. Na ndio maana nikakwambia kelele kelele za mlango hazinishughulishi.
Nitajie sifa tatu za kapo yako ambazo watu hawazifahamu.
Sifa tatu ya kapu yangu. Sijaelewa kidogo.
Yaani mahusiano yenu wewe na mumeo mna sifa gani ambazo watu hawazifahamu nje?
Ambazo watu hawazifahamu. Mimi siwezi kuzungumzia sana sifa za familia yangu.
Shemeji kwako.
Kwamba
Sifa tatu za kapo yenu ambazo watu hawazifahamu.
amna, sisi tuna upendo wa kweli unajua. Mimi nampenda mke wangu naye pia ananipenda. Alafu na masikilizano pia unajua ndani ya nyumba Kwamba mkikaa pamoja, mkiwa mnazungumza pamoja, mnapanga pamoja, alafu mnaelewana, ni kitu kizuri tu mimi nafikiri. Nafikiri hiyo ndo sifa kubwa unajua. Sifa kubwa ya watu ambayo nahisi watu wengine hawana. Lakini mimi naamini mke wangu ninachomwambia anisikiza na mimi pia anachoniambia namsikiliza, alafu tunakaa pamoja tunazungumza pamoja.
Shemeji, kitu gani mara kwa mara huwaga unagombana na dadangu ASHA Boko bwana? Yani ugomvi wenu mara kwa mara huwaga mnagombanaga kuhusu kitu gani?
Bwana, si kusema kweli, sikumbuki matusha kugombana, hatujawahi. Hatujawahi kugombana kusema kweli. Lakini kugombana kweli naamini kwa mwanadamu kupo, kwa kukoseana kwa wanadamu kupo, lakini mimi nafikiri kusema kweli tangu tuoane au kwamba hautwe pamoja hatujawahi kugombana. Kwa sababu mimi sina sababu ya kumkosea mke wangu. Namkosea kwa lipi? Nafikiria sana, unajua nakaa nafikiria, yani sina cha kumkwaza mwenzangu. Kwa sababu najua kwamba hiki nikikifanya nitamkosea mwenzangu. Kwa sipaswi kukifanya, mradi mwenzangu aje aumie, hapana. Hatujawahi kusema kweli mpaka hivi leo. Labda tu tunakaa tunazungumza pamoja. Kusema kweli hatujawahi kugombana, kwamba sijawahi kumkwaza mwenzangu kusema kweli.
Kabisa shemeji.
Kabisa nakwambia, yani hatujawahi, yani sikumbuki kama kweli nishai kumkwaza. Sikumbuki kusema kweli.
Okay.
Tunafahamu katika mahusiano kila kitu kuna kitu ambacho kinakuvutia kutoka kwa mpenzi wako. Unapomwangalia dada yangu Asha hapa, kitu cha kwanza kabisa waga kinakuvutia kwake ni kitu gani? Unapomwangalia tu
Bwana, mi mke wangu kusema kweli mzuri, unajua. Nikaa nikimwangalia nasema mke wangu mzuri. Kusema kweli kabisa, nikaa hivi nikimwangalia nasema mke wangu mzuri, unanivutia.
kwa uzuri wake tu, ukimwangalia tu sura yake jinsi alivyo nini inakuvutia kabisa.
Yaani uzuri wake unanivutia, uungwana wake pia. Unajua, yani kuwa msanii mkubwa kama Asha, alafu mnakaa pamoja, mnazungumza, mnapanga kwa pamoja, alafu mnafanya, ni kitu ambacho yani mpaka leo bado kina, nashukuru pia kusema kweli. Nashukuru kusema kweli, yani msanii mkubwa, alafu mnakaa mnapanga, alafu mnafanya. Unamwambia kabisa mke wangu hapa kuna hili na hili na hili, hebu tufanye kwanza. Kweli mnakaa baadaye, sawa, yeye ana kidogo naona kidogo, mnachanga mnafanya. Yani kwa mimi nashukuru kusema kweli.
So nice. Dada yangu Asha, ukimwangalia shemeji yetu hapa jinsi alivyo, yani kitu gani cha kwanza waga nani, kitu gani ambacho kinakuvutia sana unapomwona shemeji? Yani ukiamka tu asubuhi unamwona shemeji yule pale, au akitoka safari ya mbali anapokuja nyumbani, kitu gani waga kinakuvutia?
Yaani mimi mume wangu kiukweli ninampenda tabia. Yaani tabia zake ndo zimenivutia. Nimemfurahia mpaka kukubali kuoana na yeye kutokana na tabia zake. Mwanamume ambaye mwenye upendo, mwanamume ambaye usione hivi mimi nikiwa nyumbani nadeka sana. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata mwanamume ambaye ananijali, ananielewa hata kama nimerudi labda kwenye safari zangu nimechoka, hata kama yeye amechoka, lakini nikimwambia mume wangu mimi nina shida kitu fulani, yani yuko faster, hapingi, ananifanyia. Labda naweza nikarudi usiku mimi naambia mume wangu mimi yani mpaka sasa nimetoka huko nimechelewa, sijala sijui na nini. Basi mume wangu yuko tayari akanitafutia chakula nile. Nimerudi nimechoka, mume wangu yani maji labda yani hivyo ni mwanamume ambaye sidhani kama sasa hivi kuna wanaume wenye tabia kama hizo. Yani mwanamume namba maji, unajua kuna wanaume madikteta. Unaweza kumwambia mume wangu naomba maji ile pale, akwambia usinyanyuke bwana. Lakini mume wangu mimi hayupo hivyo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na namwombea dua Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia hivyo asibadilike. Yaani mpaka watu, yani wakati mwingine mpaka watu wanaongea. Yani kutokana na mapenzi yetu jinsi tulivyo, jinsi anavyonilea. Yani ananilea kama mtoto. Kwa hiyo mpaka inafikia hatua watu pembeni wanaongea.
Kwamba unalelewa kama mtoto, wanaona wivu,
Ndo yani sielewi, si wanaumia, si sielewi.
unadekezwa.
Yani kiukweli. Yani sasa hivi nimepata mume yani ambaye yuko
Hebu mwimbe ile nyimbo ya Mbosso nadekezwa, sikia.
Nyimbo ya nani?
Ile mashamsham mwenzako kanikabili.
Mimi zangu hata siiwezi.
Basi mwimbe nyimbo yote hapa.
Nyimbo gani jamani mume wangu tamwimba?
Yote na sisi tuamini kama kweli unampenda. Angalia kwa mwimbe, labda shika hivi.
Yaani mume wangu nampenda lakini nyimbo sijui yani nyimbo gani. Maana hiyo mashamsham hata sielewi
Mashamsham mwenzako kanikabiri. Alina kam kam 12 alfajiri.
nadekezwa sijui nini na nini.
Shamvesha nyota.
Cheo chake kikubwa cha mapenzi kanchota kaniteka pabaya.
Sasa kancho. Kutadharisha. Kutadharisha.
Sikupunguza. Mume wangu ana simu za usiku, lakini simu zake sasa za usiku za kwenda mpira. Anapenda mpira huyu. Hey. Hapo ndo pazito hapo. Kwenye mpira hapo. Alafu sasa tumepishana, yani yeye Simba mimi Yanga. Mtihani ndo nakuja hapo.
Kwanza Yanga mnadaiwa milioni 40 mlitoaga, mnakumbuka ile issue?
Nini?
Kuna watu wanadai kwamba Yanga mlitoa milioni 40 yule jamaa alifungiwa.
Kumpa nani?
Ila fali eti.
Kwa ili weje?
Mshinde ile mechi ya FA bwana na Prison.
Ujinga tu. Wana uhakika watu wanaongea habari hizo.
Si yule mchezaji wa Prison alisema
Au wewe ndo kama ndugu yetu labda familia moja wewe na yani wewe mwandishi na
shemeji walikimbia mechi hao.
Leo wamekimbia kweli.
Hao hawajakimbia mechi hao.
tunakimbia
Wamekimbia kweli.
wapi?
Kwa sababu TFF wameongeza masaa mawili kwenda mbele. Sasa kwa nini wao wakimbie?
Kwani sisi na wao watangulia kuingia uwanjani nani?
Yanga lakini mechi zimegailishwa.
Kwa hiyo ilivyoahirishwa sasa tuendelee kukaa uwanjani, sisi tumeenda kupanda nyasi pale.
Kwa masaa mawili tu mbele, yani kutoka saa 11 mpaka saa 1.
Nani kakwambia? Nani kakwambia hizo habari? Acheni uongo wenu, mnapenda kuongea ongea sana. Yaani watu wa Simba mnaongea sana.
Alafu sisi hatuongee sasa hivi na timu za Tanzania. Sisi tunaongea na Al Ahly sasa hivi, tunaongea na Kaizer.
Na alikusaidia kukupandisha nani?
Ataongea
Alikusaidia kukupandisha mpaka ukaenda kuongea na si Al-Qaeda, si Al-Qaeda nani?
hizo tena si zabaki kwa history tu.
Kama sisi tulikuwa mwanzo tulikuwa tunakupigeni mpaka mnatembea mabasi yenu yakawa hayana madirisha, na ndio sasa hivi mnavyoongea nyinyi. Kwa hiyo mpira ni mchezo mchafu.
Wewe tangaza timu yako kubwa sasa hivi Simba Tanzania.
Mimi timu yangu kubwa Yanga Tanzania. Nakwambia tukagombana bure.
Kwani Yanga jina lingine inaitwaje vile?
Utopolo.
Nini?
Utopolo.
Shemeji, Simba inaitwaje jina lingine? Asha, Simba inaitwaje?
Ana jina. Ana timu ya kimataifa.
Nani sisi ya kimataifa?
Wewe lazima uite hivyo Simba.
Yaani huyu si kwa sababu anafanana, yani weupe wake sana anafanana Manara na akili zake ziko kama Manara.
Kwa ndugu ya Kimanala.
Huyu ndugu yake Manara, afu mke wake Manara ndo ndugu yangu mimi hapa. Unamchikia nani meno kama fisi?
Bwana, mimi nafikiri kwamba huyu sasa hivi ana jipya, unajua. Sasa hivi Simba la kwanza anafikiria kimataifa. Hafikiri kabisa eti kwamba eti sijui Yanga, hakuna mfikiri Yanga, sasa hivi anafikiria kimataifa.
Nikwambie kama hawa hawafikirii Yanga, basi hiyo tarehe iliyopangwa wasije uwanjani.
Tarehe imetoka. Tarehe imetoka.
Sijajua kwa sababu mimi sijafuatilia, kwa sababu siku mbili hizi mimi nilikuwa ni kwa mishemishe zangu. Lakini nimeambiwa kwamba timu zimepangwa kwamba kuna tarehe zitacheza. Yaani watarudia ile ambayo watu wamepata hasara, sasa wamepanda mandege, sasa wamepanda mapipa. Yaani sisi tunachowaomba kwamba watu wasikate tamaa. TFF ndio ilitangaza kwamba mpira umeahirishwa inavyoonekana, ndio ninavyohisi mimi kwamba ilitangaza mpira umeahirishwa kutokana kwa labda wao wenyewe kwamba walijua kwamba kuna tatizo limetokea, kwa hiyo hawawezi nani, mpira umeahirishwa. Kwa hiyo tunawasihi tu watu wapenzi wa mpira kwamba waje kwa wingi, waje kuishangilia Yanga, waachane na Simba hiyo.
Mtoto wa Jangwani, wananchi.
Ndio maana yake.
Wananchi hao.
Na ukivaa nguo unapendeza tu.
Apendeza shemeji.
Sana, ukivaa nguo unapendeza.
Hebu shemeji, unavyomwangalia hapa dada yangu Asha hapa, nyimbo gani kidogo inakujia kichwani kichwani unaweza kumwimbia?
Bwana. Ya sio nyimbo gani sio nimwimbie.
Wewe imba ule wako Simba wewe ndio.
Kuna nyimbo moja hivi ile ya ile sio kwa sijui aliimba Sabah, sio aliimba nani, mahaba ya dhati yamenishukia. Sijui nini tena mbele inaendelea.
Menikili menikili TV na ungali. Mme wangu.
Mahaba ya dhati kusema kweli bana kwa mke wangu. Na kikweli da mapenzi ya kweli unajua. Mapenzi ya dhati yametufanya mpaka leo tuko hivi unajua. Yaani nashukuru napoenda kama hivi tumealikwa kwa sababu ya uwepo na kuwa na mke wangu unajua sasa hivi.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.